Mabingwa watetezi wa NBC Premier League Dar es Salaam Young Africans hapo jana walimtambulisha rasmi kiungo mpya Mzanzibari Shekhan Ibrahim Hamis ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya JKU ya huko visiwani Zanzibar, na hii ikiwa ni uthibitisho baada ya kuwepo kwa tetesi ambazo zilianza siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, na hapo jana Jumamosi ndipo alipotambulishwa rasmi na mabingwa hawa wa NBC Premier League. Lakini hapo jana hiyo hiyo Young Africans walikuwa na mechi ya ligi kuu ambayo walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex, na tukashuhudia mabingwa hawa watetezi wakiibuka na ushindi wa mabao 4-1 na kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kuutoa ubingwa huo. Sasa hapa ninayo mambo kadhaa mahususi kuhusiana na kiungo huyo mpya Shekhan Ibrahim Hamis ambaye jana pia alipata wasaa wa kuwasalimia mashabiki hao katika uwanja wa Azam Complex. Kwanza kabisa, Shekhan Ibrahim alisema kuwa Young Africans ndo ilikuwa timu ya ndoto zake, na ndo maana alipoona simu ya makamu wa rais wa kikosi hicho Arafat Haji alipompigia na kumwambia kuwa anamuhitaji kujiunga na mabingwa hao watetezi baada ya viongozi wa kikosi hicho kushuhudia kiwango chake bora kwa michezo kadhaa ambayo walikuwa wakimfuatilia, hakuweza kujiuliza mara mbili mbili, alikubali na kujiunga nao, ijapokuwa timu zilizokuwa zikimuhitaji zilikuwa ni timu nyingi mno, wakiwemo wapinzani wao wakubwa Simba Sports Club ambao walizembea kumpata na kujikuta wananyang'anywa tonge mdomoni. Tukirudi katika namba rasmi ambayo Shekhan anaicheza uwanjani, amesema kuwa huwa hachezi namba 1 uwanjani bali anacheza namba 7 kama winga. Anamudu pia kucheza kama namba 8 kama kiungo, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10. Na kuhusu mguu ambao Shekhan anapenda sana kuutumia, amesema kuwa ni mguu wa kushoto ambao kwake ndo mguu wenye nguvu kubwa na wenye uwezo wa kufanya maajabu uwanjani. Na kuhusu historia yake ya maisha yake ya soka, Shekhan amesema kuwa maisha yake ya soka yalianzia katika akademi ya JKU ya huko visiwani Zanzibar ambayo amedumu hapo kwa takribani miaka 6, lakini pia aliwahi kushiriki katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya Copa Coca-Cola. Lakini pia akiwepo hapo hapo katika klabu ya JKU aliwahi kupelekwa katika moja ya klabu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza la hapo visiwani Zanzibar, na baada ya hapo sasa ndiko ambako simu zilianza kuwa nyingi kutokana na uwezo ambao aliweza kuonyesha baada ya kurejea kutoka katika klabu hiyo inayoshiriki ligi daraja la kwanza ambayo alienda kwa mkopo, lakini pia aliweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa kule nchini Kenya, ndipo ambapo simu zilianza kuwa nyingi za kumuhitaji, na mojawapo ya simu ambayo ilikuwa ikimuhitaji ni ya kutoka katika mabingwa watetezi wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Bana, hayo ndo mambo kadhaa ambayo Shekhan Ibrahim Hamis aliweza kuyazungumza baada ya hapo jana kutambulishwa katika kikosi cha mabingwa hao watetezi wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Na kwa sasa Shekhan ataanza mazoezi rasmi na kikosi hicho cha Young Africans kuelekea katika michuano ya kimataifa ambayo Young Africans wanatarajia kucheza ifikapo Desemba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwakaribisha Medeama ya kule nchini Ghana. Mimi ni Florence Renatus na hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.